Wanasema hayawi hayawi, ila sasa amekuwa na kitu ambacho kimeendelea sana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ni ndoa ya Queendarleen, dadake Diamond Platnumz, mwanamuziki huyu ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la Bongo Flava. At the same time Queendarleen ameanza muziki zamani sana, au sio? Kitambo hiko, au sio? Tulianza kumuona akiwa na Alikiba naimba wimbo fulani hivi amazing sana wa kitambo hicho. Sasa leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram design kama ameweza kutusanua mwenyewe, ijapokuwa walianza wale ndugu zake wa karibu Esma Platnumz, lakini pia rafiki zake wa karibu akina Gigy Money, wote walianza kwa komposti na kumtakia heri ya kufunga ndoa au heri katika maisha mapya ya ndoa, au sio? Sasa nikwambie kwamba pia mastaa mbalimbali wamejitokeza. Zarina Hassan, wifi yake wa zamani huyo, naye pia ameweza kumtakia heri katika ndoa au katika maisha yake mapya, au sio? Sasa nikwambie kwamba moja kati ya page kubwa sana ya udaku huko Instagram inayoitwa Jmo Udaku Design kama imeweza kutuletea story ambayo watu hatujaelewa elewa hivi, au sio? Yeye kwanza ameweza kuposti picha ya Queendarleen, alafu zeni akaandika ujumbe huu hapa hivi akasema, ila umbea una kazi mjue, baada ya kuhangaika sana hatimaye nimepata picha pamoja. Bwana Isihaka ndo huyu hapo mnayemuona yupo na Queendarleen mke wa pili. Sasa kwanza huyo bwana wa Queendarleen anaitwa Isihaka, anaitwa Isihaka Mtoro, au sio? Sasa huyu Jmo Udaku baada ya kudaka zile picha akaja akasema kwamba baada ya kuhangaika sana hatimaye nimepata picha pamoja. Bwana Isihaka ndiye mnayemuona hapo yuko na mke wa pili. Sasa mke wa pili ni Queendarleen. Watu maswali akaja kwamba da, kumbe huyu Isihaka tayari alikuwa na mke. Akaendelea kwamba ila yule mke mkubwa nasikia alikuwa anapendwa balaa, kazimia tangu jana mpaka sasa yupo hospitalini, inasemekana alitaka kujiua. Watu bwana wakajawa bumbuazi. Sikia huyu hapa akauliza hivi, kiki siamini kama Isihaka anavyompenda mke wa kwanza anaweza kumwolea mke wa pili tena Queendarleen, sidhani kama kuna ukweli hapo. Kwa hiyo anaamini kwamba hii ni kiki. Unaona, ndio maana akasema hii itakuwa ni kiki hii. Haamini kama Isihaka anavyompenda yule mke wa kwanza anaweza akamwolea mke wa pili. Jmo Udaku akasema kwamba sio kiki. Unaona, Jmo Udaku akasema kwamba sio kiki kweli kabisa, mimi mwenyewe nilishangaa mwanzo, sikuamini kabisa. Kuna huyo akasema kwamba hebu tupe picha yake tumuone mke wa kwanza wa Isihaka. Unaona eh? Huyu mwingine akasema kwamba ndugu zangu, hapo pesa ipo, ashaingia kwenye familia maarufu, sasa unadhani atapata shida gani? Hata akikaa ndani kama Uncle Shemte wataishi tu vizuri. Kwamba anaongelea huyu Uncle Shemte bwana ni yule bwana wa Mama D, Mama Dangote ambaye kwa sasa hivi yuko naye, au sio? Sasa huyu hapa anasema kwamba kwani kuna shida gani? Sasa hivi kashaingia kwenye familia maarufu, hata kama akikaa tu ndani hamna shida yoyote, au sio? Huyu mwingine akasema kwamba usishangae na talaka kashatoa, maanake kashampa yule mke wa kwanza. Huyu akasema kwamba labda usishangae kweli kashatoa, au sio? Kwa hiyo inawezekana huyu kamuunga mkono la kwanza. Huyu akasema kwamba ndio waamini sasa kwamba wanaume ni mbwa tu. Manake huyo anaonekana kabisa kaumizwa kwamba yule mke wa kwanza mpaka kuja kufikia hatua ya kutaka kujiua, manake alikuwa anampenda sana, au sio? Kuna mwingine akasema kwamba hivi kwani wa wapi huyu Isihaka? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kweli nimeamini uchawi upo shoga yangu, alafu akaweka viemoji fulani hivi vya kucheka. Huyu akasema kwamba hebu jamani mtupe hata picha huyo mwanamke wa kwanza tumuone. Lakini hamna mtu aliyejitokeza. Huyu akasema da, basi itakuwa ni hatari sana kwamba kumbe huyu mwanaume anaongeza mke wa pili na vitu kama vile. Huyu mwingine akasema kwamba we unaambiwa kwamba sabuni ya roho ni pesa, sasa omba atokee tu kwa mwenzako lakini asitokee kwako. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba Queendarleen ana pesa nyingi sana, kwa hiyo sasa ameweza kumteka huyu mwanaume Isihaka kuweza kutoka kwa yule mke wa kwanza. Huyu mwingine anasema kwamba mke wa pili katika Uislamu inaruhusiwa, alipendwa Bi Hadija na aliongezewa mke wa pili. Kimaumbile mwanaume huwaga riziki na mwanamke mmoja, so kama anaweza uadilifu anaongeza tu. Sasa huyu ni Muislamu, manake ameweza kutuonesha kwamba jinsi gani ambavyo Uislamu unaruhusiwa kwa mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne. Unaona eh? Kuna huyo hapa mwingine anasema kwamba sasa unashangaa nini hapo, watu wanaloga. Eti huyo Queendarleen ni mtu wa Kigoma bwana. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba watu kutoka Kigoma wapo vizuri katika uchawi. Sasa huyu anasema kwamba sasa hapo unashangaa nini? Watu wanaloga kweli kweli.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba unashangaa nini? Wanaume ndivyo walivyo, hata kama ukimpenda vipi, mchepuko lazima awe nao. Hongera zake Queendarleen. Huyu hapa mwingine anasema kwamba do, wewe Isihaka wewe, wewe Isihaka wewe. Kuna mwingine anasema kwamba kuoa mke wa pili sio kwamba ampendi mke wa kwanza, au sio eh? Kuna hapa mwingine anasema kwamba uchawi upo best. Manake wanavyoamini kwamba Queendarleen kamloga bwana Isihaka. Kuna mwingine anasema kwamba hapana bwana, Isihaka anampenda sana Salama, hii itakuwa ni kiki. Kwa hapa tumepata pia jina la yule mke mkubwa anaitwa Salama. Zaswai huyu anasema kwamba hapana bwana, Isihaka anampenda sana Salama, hii nadhani itakuwa ni kiki. Huyu hapa akasema kwamba hivi wewe wanaume unawajua tu au unawasikia? Huyu akasema kwamba sho, anatumia jina gani jamani, angalau tukasafishe macho. Manake sasa anataka jina la huyo mwanaume kwamba akasafishe macho, design kama hamuelewelewi hivi, au sio? Sasa kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba hapo tusubiri wimbo tu, hakuna ndoa nini, bali tuweze tukusubiria wimbo mpya. Huyu mwingine anasema kwamba hali ngumu jamani, watu wanaamua kuoa penye mtelemko wo. Manake kama inavyojulikana kwamba kwenye familia ya Mama D, Mama Dangote anapotokea Queendarleen kuna pesa za kutosha. Kwa hiyo hapa anasema kwamba hali ni ngumu jamani, ndio maana wanaume wanaamua kuoa penye mtelemko. Mwingine akasema kwamba jamani, nyie hamjui tu huyo kaka ana hela, familia ya Queendarleen ikasome. Kwa hiyo anaamini kwamba yule jamaa Isihaka ana pesa sana kuliko hata za Queendarleen. Kuna hapa anasema kwamba ataachaje kuzimia, maana akifikiria hii familia kwa vijembe wako vizuri, watamchangia wote mpaka Uncle Shamte. Manake huyu anamaanisha kwamba familia ya Queendarleen ambayo ni wakina Mama D, Mama Dangote, Diamond Platnumz wako vizuri kwenye vijembe. Kwa hiyo anasema kwamba huyo mwanamke wa kwanza kwa nini asizimie wakati anamuona mke wake wakati anamuona mume wake tayari kaingia kwenye familia yenye vijembe, watamchangia mpaka Uncle Shamte. Uncle Shamte bwana ni yule mme wa Mama Dangote. Niaga ni mkimya sana, ila huyu amesema kwamba watamchangia mpaka yeye, au sio? Huyu mwingine anasema kwamba da, Salama bwana hata kuwa poa, maana kaolewa haijapita hata miezi mitatu, kanunuliwa gari jipya na kajengewa zinga la jumba, lakini leo kaachwa. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba Salama bwana yule mke mkubwa aliolewa haijapita hata miezi mitatu, kajengewa nyumba mpya, lakini pia kanunuliwa gari, lakini leo kaachwa. Kuna hapa mwingine anasema kwamba uchawi upo jamani, malimbwata muhimu, shauri yenu. Kuna hapa anasema kwamba maskini mke mkubwa alizimia kwa sababu hakuamini mume kapendwa, kafunga ndoa na dume. Eti Queendarleen bwana. Queendarleen kwanza mwenyewe anajiappreciate kwamba yeye bwana hana uzuri, hana sura nzuri, lakini ana pesa na anapendwa na mpenzi wake. Sasa leo kaamua kumweka mpenzi wake live, kila mmoja muone, ijapokuwa kuna maneno mbalimbali ambayo watu wameweza kuyasema. Kuna hapa mwingine anasema kwamba wakigoma kwa kuloga wanaume, anatamani apatikane mwanamke amloge domo alafu akampe limbwata, tuone kama Mama Dangote atafanya nini. Maanake hapa anamaanisha kwamba apatikane mwanamke ambaye atamloga Diamond Platnumz alafu tumuone au wamuone Mama Dangote atafanya nini, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba huyu naye anataka awe anasafiri nje ya nchi. Kama tunavyojua bwana, familia Mama D, Mama Dangote, familia yote ya Diamond Platnumz kwenda nje ya nchi kwao ni kugusa tu, sawa eh? Kuna huyu hapa anasema kwamba asizimie bwana, mbona Waislamu mwisho ni wanne? Manake huyu hapa anamaanisha kwamba mwisho Waislamu ni wake wanne, kwa hiyo asizimie kuongeza mke wa pili bwana Isihaka. Manake anamwambia au ni ujumbe ambao upo direct kwa yule mke wa kwanza, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba itakuwa ndoa kweli, maana makeup safari hii imekaa angalau. Kwa hiyo inavyoonekana kwamba kwa Queendarleen bwana makeup design kama ginadunda, au sio? Lakini kwa msimu huu imeweza kukaa. Kuna mwingine anasema kwamba ujue we ni mwehu jamani, kanzu la bwana harusi lipo kama bendera. Maana yake sasa hapo anaanza kumponda bwana harusi kwamba eti kanzu lake lile limekaa kama bendera. Lakini sio kesi, comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba tutafuteni hela jamani, kama huyu leo kaenda kukaa na kuolewa kwa Queendarleen.
Huyu anamaanisha kwamba eti Queen Darleen hajaolewa bali yule jamaa Isihaka ndo kaenda kuolewa pale kwa Queen Darleen, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba Queen Darleen mbona kama ana mimba. Kuna mwingine anasema kwamba mambo ya juu juu juu, ila ndoa ya Kiislamu bwana, utapendwa kweli kweli. Unapendwa leo, kesho mwenzako analetwa.